Asalamu alaikum mabibi na mabwana. Niko na huyu Nuruvazi, Nuru huyu anayejiuza nje. Nilikuwa napitia kwenye TikTok. Anazungumza pamoja na kumsema mbunge ambaye anafanya vizuri, mbunge wa Mbeya mjini Patrick Mwalunenge, lakini alikuwa anazungumza nchi yetu inatakiwa iwaze uraia pacha. Wewe Nuruvazi, hivi ni nchi gani ambaye inaweza ikawaza uraia pacha na mafyatu kama wewe? Nchi yetu ya Tanzania, kwanza uelewe, ni nchi isiyofungamana na upande wote. Ni nchi ambayo leo unaiona duniani huko kote wanaitolea mfano. Ni nchi ambayo kwanza ndio ina muungano bora kuliko miungano yote, kwa sababu miungano mingi imevunjika ya wazungu nini, lakini muungano pekee ambao umedumu muda mrefu ni muungano wa Tanzania, ambaye ni nchi za Tanzania bara na Zanzibar ziliungana kuanzia mwaka 64 till to date. Kwa hiyo hata masuala ya uraia pacha ni masuala ambaye viongozi wetu wanayachakata. Yaani viongozi lazima wawaze, tunatoa uraia pacha wa nini? Yaani tunatoa uraia pacha na mazwazwa kama wakina Nuruvazi. Tutoe uraia pacha ili mazwazwa kama Mange Kimambi wajiunge. Tutoe uraia pacha vinavyojiuza Japani vya Dangwa navyo vijiunge. Tutoe uraia pacha kwa mtu kama Shoga Nuruvazi naye ajiunge. Yaani Nuruvazi yule ukifika pale Ujerumani pamoja na kazi zake za wasboy, lakini Nuruvazi ana wale vijana waliokuwa wanataka kuchoma taifa letu Oktoba, wakakimbilia nje ya nchi, wakafichwa na Heche nje ya nchi. Wale vijana sasa hivi wanaomba msamaha, wanapiga magoti, wanaomba msamaha, wanaiomba msamaha taifa, wanamuomba msamaha Daktari Samia Suluhu, wanaomba msamaha jeshi letu la polisi. Wanasema wanatubu, walitumika wakatumika vibaya. Kwa wale vijana wanaomba msamaha, wanasema Nuruvazi ukifika pale Ujerumani ana jengo kwa ajili ya mashoga. Yaani ni kwa ajili special kwa ajili ya mashoga. Sasa leo sisi wa Tanzania tutoe uraia pacha na mashoga kama wakina Nuruvazi. Tutoe uraia pacha na mtu ambaye ni mwanaume anajipaka lipstick. Mtu ambaye ni mwanaume anaongea, ukiona anavyoongea midomo yake, yani sasa wewe tutoe uraia pacha na watu ambao mnakaa TikTok kulinanga taifa letu. Are you serious? Eti uraia pacha, uraia pacha, uraia. Watu mnaolinanga taifa letu la Tanzania, tutoe uraia pacha. Are you serious? Taifa la Tanzania sio taifa la mazwazo. Leo mbunge mmoja wa wabunge wanaofanya vizuri ni mbunge wa Mbeya mjini Patrick Mwalunenge, pamoja na masuala ya hawa watu wazito hawa, uchumi wa watu wazito, Patrick Mwalunenge ameshuka mpaka chini huko kutafuta bima za afya, kutafuta bima za afya kwa ajili ya watu wa chini wa kawaida, watu wenye mitaji ya kawaida. Na anajua kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, anajua ni namna gani ukiwasaidia wafanyabiashara wadogo wanainuka, unatengeneza matajiri. Ndio ambacho huwa nawaambia watu kwamba Daktari Samia baada ya kuwa na dili na mambo makubwa haya sijui manini, lakini bado Daktari Samia alirudi chini kwa wananchi wa kawaida. Ndio maana akaanza kubadilisha mifumo ya vijana wetu wa bodaboda, wakaitwa maafisa usafirishaji, anawaingiza kwenye mifumo ya kiserikali. Lakini wale mama ntilie wale akawabadilisha kuwaita mamalishe na babalishe. Kwa mifumo hii ya kuwainua hao watu wa kawaida maskini inawauzi baadhi ya watu, na ndio maana kuna wengine hawapendi staili hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan kuangalia watu wa chini hawa, watu wa kawaida maskini hawa. Ndio maana unaona hata wengine hawampendi Patrick Mwalunenge, anahangaika na hao watu wa kawaida. Sasa leo Nuruvazi wa Tanzania sisi ambao tunaenda vyema, eti tuhangaike kutoa uraia pacha na diaspora. Mimi naomba niongee na diaspora. Diaspora ambaye mnahangaika kuhangaikia uraia pacha, jaribuni kuwatenga watu kama wakina Nuruvazi. Wekeni pembeni hii mizoga. Mizoga Nuruvazi weka pembeni, wakina Mange Kimambi weka pembeni, wakina Recho Dangwa anayeuza Japani weka pembeni. Hawa wajinga wajinga wote, hawa wajinga wajinga wote hawa wanaolitukana taifa letu, wanataka kuchoma taifa letu, wana mawazo ya kijinga jinga, hebu wekeni pembeni. Alafu mnaweza mkaongea na waziri wetu wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa, walau mkasikilizwa. Lakini mnataka uraia pacha, mnaungana na akina Nuruvazi, hamwezi kufanikiwa hata siku moja. Huwezi kufanikiwa. Yani unatoa uraia pacha kwa mtu ambaye hata ukimuona mdomo wake unaona huyu amejiuza mpaka amechoka. Yani huko nje huko ndio staili zake. Kwa hiyo hakuna taifa ambalo hiyo masuala, sisi sio mila na desturi zetu wa Tanzania kwenye masuala haya ya kishoga. Sio mila na desturi zetu. Watanzania tuna mila zetu na desturi zetu, na ndio maana viongozi wa dini, viongozi wa nini wanayakataa ya mambo. Lakini wewe unasema uraia pacha, umchukue mtu kama Nuruvazi uraia pacha, kuja kuharibu watoto wetu hapa nchini hapa. Ukimpa mweu kama yule uraia pacha, unaharibu watoto wetu nchini hapa. Na ndio maana taifa la Tanzania kila step linalofanya ni step ambayo ni better than the others. Yani maana yake taifa letu linapitia step ambazo lazima liangalie taifa. Ndio maana hata yale anayopiga kelele, oh, katiba mpya, katiba mpya, katiba mpya inahitaji uchumi, inahitaji hela, inahitaji pesa kwa ajili ya kufanya mchakato wa katiba mpya. Hakuna sehemu unaitungua katiba mpya, hakuna sehemu kama hiyo. Ila katiba mpya inahitaji michakato, na michakato inahitaji pesa, na pesa lazima itafutwe. Huwezi kusimamisha miradi ya serikali eti kwa sababu ya katiba mpya. Huwezi kusimamisha miradi ya serikali eti kwa sababu ya uraia pacha wa watu wajinga kama wakina Nuruvazi hawa wanaojiuza Ujerumani, mausiboi wa Ujerumani. Kwa hiyo naona TikTok huko, hakuna nchi ambayo inaweza kufanya kazi kwa TikTok za watu wa hovyo wakina Nuruvazi. Lazima nchi ipitie step step step, mwisho wa siku itafika. Kama ni uraia pacha, watapewa uraia pacha watu wenye akili timamu, lakini sio watu kama wakina Nuruvazi. Alikuwa anazungumzia kuhusu mbunge wa Mbeya mjini Patrick Mwalunenge. Nimwambie wewe eti kwa sababu Patrick alipofika pale Mbeya wajasiriamali wakamshangilia kwa sababu ni mbunge anayependa wajasiriamali. Kamshangilia, basi yeye akaamua kuchukua bajia, vitumbua, mandazi, akaamua kuwagawia watu. Sasa huyu jamaa anakuja kusema eti amewadharau watu. Akili mbovu kabisa. Kwa sababu mbunge Mwalunenge yeye alichokifanya pale sio tu wale aliokuwa anawagawia, kwa sababu mimi hata nikiletewa pipi zawadi na fly, lakini yeye hakuangalia wale aliyokuwa anawagawia tu, alikuwa anaangalia huyu mjasiriamali mwenye mtaji wa 50,000, mjasiriamali mwenye mtaji wa 100,000, mjasiriamali mwenye mtaji wa 25,000, mjasiriamali wa shilingi 30,000 ambaye ana bajia zake huyu. Kwa hiyo alichofanya Mwalunenge ni kununua bajia zile zote kwa mkupuo. Maana yake nini? Maana yake yule mjasiriamali mwenye zile bajia na yule mwenye mandazi na yule mwenye vitumbua anajikuta ile 50,000 yake na faida labda 30,000 anapewa na mbunge Mwalunenge. Na ni staili yake Mbeya, nasikia sio tu wajasiriamali wakubwa, sio tu wajasiriamali wale ambao ameingia mkataba na benki ya CRDB, yeye ndiye amekuwa dhamana, yeye ndiye amekuwa garanta, yeye ndiye ameingia dhamana ya wajasiriamali shilingi milioni 489 ambaye ameingia dhamana na benki ya CRDB kwa ajili ya wajasiriamali ambao wako kata ya Kiwira na kata nyingine, wameunda vikundi vikundi, lakini na mtu mmoja mmoja. Hiyo ni tofauti na ile 10% ambao wabunge wetu wao wanapambana. Milioni 489 ameingia dhamana yeye mwenyewe na ametoa maagizo kwa viongozi wa vile vikundi wachukue huo mkopo wa milioni 400, wafanye biashara, warejeshe ule mkopo ili wengine nao waendelee kupata kwenye kata tofauti tofauti. Lakini akawaambia lazima muache siasa, hakikisheni mnalipa mikopo ili mtoke milioni 400 muweze kuchukua bilioni 1 baada ya mwaka. Watoke bilioni 1 wachukue bilioni 2 wachukue. Yani ni mbunge ambaye anawaza mabadiliko ya kiuchumi, na ndio maana yeye kilio chake kikubwa ni kuwajaza watu wa Mbeya mapesa. Yani all the time yeye ni hela. Hata ukiangalia hii dira ya taifa letu ya 2025 2050, naye amekuwa akizungumza vijana wa Mbeya, mnaendaje kwenye dira ya taifa? Vijana wa Mbeya, acheni siasa. Vijana wa Mbeya, Twendeni kwenye dira ya taifa 2050. Maana yake dira ya taifa inazungumzia uchumi wa vijana, na hawa vijana wa Mbeya ambao walikuwa wanapelekwa pelekwa kisiasa, leo baadhi ya wale wapanua vidole baada ya kupanua akili wamemuona mbunge Patrick Mwalunenge kazi anaifanya, wanajua baadaye siku akili zikiwarudi, sasa hivi si akili zimewatoka, hawagombei, wamejitoa, kuna siku zitawarudi, wanajua wakienda jimbo la Mbeya mjini hawana chao, kwa sababu ya mbunge smart wa Chama cha Mapinduzi Patrick Mwalunenge. Kwa hiyo Patrick Mwalunenge all the time anazungumzia uchumi, uchumi, uchumi. That's why ndio maana ilikujaga hoja walipofika kule akawaambia tuna uwezo wa kutengeneza SACCOS kubwa sana, pamoja na hii SACCOS ya Kiwira na SACCOS nyingine, lakini bado vijana wa bodaboda wanaweza kutengeneza SACCOS kubwa sana. Maana yake ukiwa na vijana 1,000 wa bodaboda kila siku wakawa wanachanga shilingi 1,000 kwa siku moja, wana milioni 1, kesho wana milioni 1, kesho kutwa wana milioni 1. Maana yake kwa mwezi mzima wana milioni 30. Maana yake kwa mwaka mzima wana milioni 365. Ndio mbunge wa Mbeya mjini, mawazo yake all the time anawaza uchumi. Sasa huyu Nuruvazi, huyu chizi huyu wa Ujerumani anajiuza huyu. Yeye anafikiri kuwa na madanguro kule Ujerumani, kufanya kazi za houseboy, ana wifi ya bure pale kwenye nyumba. Anafikiri Mwalunenge anawaza hawa watu wa chini anawainuaje? That's why anaweza kwenda kumamantilie wale, akanunua chakula watu wakala, yeye akalipa. Baadaye ya kufanya kazi kwa masaa 10, mtu anafanya kazi kwa saa moja, anaongeza mtaji pale pale, analeta chakula kingine. Ndio Patrick Mwalunenge anaenda kwa sokoni kule, anakuta kina mama wanauza mandazi, anauza bajia, anauza chapati, ananunua vyote, anagawia watu, wanaongeza mitaji, wanaweka mzigo, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ameinua wakina mama, vijana wengi sana Mbeya pale, kwa sababu ya staili yake ya kuwajaza watu pesa, kujaza pesa Mbeya. Na hata muda sio dira tu, hata anawaambia kwamba ile ni corridor ya SADC, nchi zote za SADC zinaiangalia Mbeya. Kwa hiyo ni mbunge ambaye anawaza zaidi ya mawazo ya kibunge ya kawaida. Yeye anawaza na hata hiyo corridor ya nchi za SADC, anawaza dira ya taifa, lakini anawaza wajasiriamali wa chini. Kwa hiyo wewe Nuruvazi utaendelea kupiga kelele, utaendelea kujiuza Ujerumani, lakini hautafanikiwa kwa sababu mbunge Patrick Mwalunenge ni mbunge anayependwa na watu wa Mbeya. Anasema ndugu zako, ona ndugu hapa. Wewe una ndugu zaidi ya kujiuza huko Ujerumani. Patrick Mwalunenge ni mbunge smart, mbunge anayetaka kufanya kazi kwa ajili ya kuwasaidia wananchi. That's why ndio maana unaona anahangaika kuhakikisha kila kata, kila sehemu ambaye anafika anawainua watu. Kiwira leo wanachukua milioni 489 na wanasambaza huo upendo kwenye kata zote za Mbeya mjini. Maana yake ni nini? Maana yake ni mbunge ambaye ana fikra za kiuchumi, ni mbunge anayewazawaza kidaktari Samia Suluhu Hassan. Sasa ninyi watu mnaojiuza nje, hiyo sio kazi yetu. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asalamu alaikum.